Kanisa langu sio kanisa la biashara. Kanisa ambalo nataka mimi kulifungua ni kanisa la kumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye yuko hai.
Wala hahitaji sadaka.
Sadaka yako labda ni ile ya kumtolea Mwenyezi Mungu na si hela. So it may be, sijui, acha kanisa likamilike, Mwenyezi Mungu asimamie, alafu tutajua nini kitaenda kutokea. Lakini sio kanisa kwa ajili ya kupiga hela, ni kanisa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye yuko hai, sio kiziwi, anaishi.
Mapasta watakuwepo.
Hata kama pasta atakuwepo, basi atakuwa ni pasta wa tofauti sana. Sio mapasta ambao wapo kwa ajili ya hela na kusubiri mshahara au kusubiri kile ambacho kinapatikana kanisani. No. Yani haitokuwa hivyo. Pasta atakaye kuwepo basi ni pasta ambaye anamuomba huyo Mwenyezi Mungu na ana shughuli zake anamuwezesha kufuatana na bidii yake.
Tunaamini tutapata waumini kwenye kanisa letu.
Wengi sana. Wengi sana. Wewe upendi kufanikiwa?
Napenda vipi la kwako?
Wewe upendi kuendesha gari nzuri?
Tukija kanisani?
Wewe upendi kutimiza malengo yako?
Tukija kanisani kwako?
Upendi Mwenyezi Mungu akutimizie kile ambacho wewe unakiwaza kila siku?
Itapatikana?
Upendi kuwa boss Channel 5?
Itapatikana kanisani kwako?
Ukija kanisani kwetu kila kitu kitaenda sawa.
Bwana,
Imani yako ni kupambania unachokifanya, majibu yanakuja tu.
utakuwa kama nani hapo kanisani?
Mimi ni muumini kama waumini wengine, umenielewa, ambaye anatambua umuhimu wa Mwenyezi Mungu wangu, ambaye namwabudu kila saa kila dakika. Mi Mungu wangu huwa namuomba popote pale, hata nikiwa kwenye foleni barabarani. Kuna wakati najisikia kusali, naweka gari pembeni na sali, namuomba, naendelea na safari.
Kanisa litakuwa wapi?
Mbezi.
Mbezi ya wapi?
Mbezi ya Kimara.
Kilomita ngapi kutoka barabarani baba?
Hivyo ni vitu vya mapema sana kuvizungumza.
Kituo gani watu wanatakiwa?
Nasema hivi, ni vitu vya mapema sana, lakini nafikiri tutaonyesha tunavyoanza, mazingira ya mwanzo, labda ili watu waone kabisa ni kitu ambacho kiko serious. Na imani Mwenyezi Mungu anatia wepesi, tunaenda kulikamilisha hilo, ila tuache kufanya dini ni biashara.